Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala ugo yeye Kasongo mbona wewo mobali na ngai. Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewo songa libala ugo yeye Kasongo mbona wewo mobali na ngai.
Sadi. Habari ya asubuhi.
Ah, safi bwana, kwema.
Kwema. Naona unamwagilia maji. Natoka nyumbani kwako na mvua hupo uko huko kwenye michicha unamwagilia maji.
Niko na hizi shughuli, si unajua tena haya mambo, lazima ujishughulishe asubuhi.
Ukae pembeni kidogo na shida nawe.
Ah, una mazungumzo na bibi eh?
Ehe.
Haya, sawa, hakuna tatizo kijana wako, uko na haraka sana.
Yaani nishachoka kukutafuta.
Ah,
Mpaka nielekezwa huko huko unamwagilia michicha maji.
unajua wale wajukuu zangu wana tabia mbaya sana, kwa sababu wao walitakiwa hizi shughuli wajifanye wao, umenielewa?
Eh. Eh, ni kweli.
Lakini sasa wako bize, wanaenda huku wanarudi huku, wanajua hawako vizuri na hizi shughuli.
Sasa mzee Sadi.
Eh,
Bwana, nishastaafu mwenzako. Ushanifahamu eh?
eh,
Na mwisho wa mwezi huu unategemewa kuingiziwa KIINUA MGONGO.
ndio,
Na KIINUA MGONGO wenyewe ni milioni 20.
ndio.
Sasa nimekuja kwako ili unipe ushauri.
Sasa usija kufahamu kichomi, mimi unanitafuta nikushauri nini?
Hiyo milioni 20 nikipata, yani unishauri kwa masuala ya biashara, biashara gani nifanye?
Eh. Aha. Ah, sasa hapo sasa nimekufahamu, elewa. Mimi bwana, katika hiyo milioni 20 sasa mimi nachokushauri, kuna biashara ambayo mimi mwenyewe niliwahi kuifanya enzi za ujana wangu, na hii biashara ina kipato sana, sawa.
Sasa. Sasa sasa.
Sasa hii milioni 20 ungekuwa na milioni kama 50 au 52, hii biashara ingekuingizia sana hela.
Hiyo milioni 50 52 ni nyingi sana, manake KIINUA MGONGO changu wenyewe inategemea kuingiziwa ni milioni 20 tu.
Eh. Sasa milioni 20 bila kushauri kuhusu biashara na kushauri nini milioni 20, sawa, lakini hakuna tatizo. Na hii taarifa ya wewe kustaafu niko nayo zamani, lakini hii tarehe wewe ya kupokea hichi KIINUA MGONGO ndio ilikuwa kidogo kina hitilafu, na ilikuwa katika radarada yangu nilikuwa nataka nikufuate pia, sawa, lakini bahati mzuri umekuja mwenyewe, si ndio? Eh?
Sasa.
Sasa katika hii milioni 20 kwanza, kabla ya kushauri kitu, kwanza weka milioni 5 pembeni kwa ajili ya mzee Sadi. Sasa tuzungumze kuhusu milioni 15, hapo unaonaje?
Manake hiyo milioni 5 nikikuleta wewe sishapungua hiyo mzee Sadi.
Usiwaze kupungua, kwa sababu wewe roho yako iko hivi. Katika kipindi chote unafanya kazi, ilikuwa nakuomba shilingi 1,000, 5,000, 10,000, unaniambia huna, unaniambia mshahara bado, unaniambia sijui Januari majukumu ya watoto, sijui mara kikwambia, unaniambia Ramadhani najiandaa na sikukuu, alimradi ndivyo unazungusha zungusha. Sasa hichi KIINUA MGONGO milioni 20 unatakiwa uniletee mie milioni 5 kufidia vile vyote visenti senti ambavyo ulininyima wakati unafanya kazi, sawa? Alafu milioni 15 nitakushauri nini ufanye, sawa? Mi najua hatuhusiani, wewe mimi si babu yako wala si baba yako si abi yako si yoyote katika familia yenu, lakini ni mzee wa kiambo hichi, sawa eh? Sawa.
Milioni 5 nyingi, milioni 5.
Hiyo milioni 5 ndio yangu mimi, hiyo milioni 15 naweza kukushauri cha kufanya.
Milioni 5 nyingi sana mzee Saadi.
Hakuna mapatano, hakuna mapatano. Wewe milioni 5 ni ya mzee Saadi, milioni 15 kwa ajili ya biashara yako.
Kwa hiyo milioni 5 kwa ajili ya ushauri tu yao.
Hakuna vyovyote unavyoamua, si mbaya, kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya utu uzima. Wewe mpaka kunifuata mimi katika himaya yangu huku, niko na thamani sana kwako. Milioni 5 sio kitu, sawa eh? Wewe fanya maarifa, weka milioni 5 pembeni, tukubaliane kuhusu milioni 15 ya kukushauri kuhusu biashara. Hapo unaonaje?
Milioni 5 nyingi sana mzee Saadi. Manake hiyo milioni 20 ndo nategemea unipe ushauri nijue jinsi gani vya kufanya hiyo biashara.
Kwanza wewe sio hivyo, wewe kwanza mvivu, haiwezekani mfanyakazi wa serikali upokee milioni 15 pensheni yako.
Manake
Rekodi mbaya ya kazi yako inaonyesha watu wanapokea milioni 100, 200, 300, eti milioni 15, milioni 20. Huo ni uvivu.
So vivu. Mtu anategemea na mtu na elimu yake, mimi elimu yangu ndogo.
Na huu taratibu utakauanzie kwako, wewe ndio utakuwa mfano, ole wako sasa.
Mzee Saadi, nipe muda nijifikirie kuhusu hiyo milioni 5.
Hakuna kujifikiria, na hiyo milioni 5 kama ukuleta basi wewe jifikirie kutafuta matibabu ya milioni 20 basi, kama ukuleta milioni 5 hapa.
Wewe unanitisha kweli.
Hakuna kutishana, mimi nakwambia kakae chini na familia yako uzungumze vizuri, ima ulete milioni 5 kwa mzee Saadi au tafuta ushauri wa kujitibu wa milioni 20. Mimi nakwambia tena, niache mimi na harakati zangu bwana.
Mimi nipe muda nikajifikirie.
Sawa? Hakuna chochote cha kuniambia kwa sababu wewe ulitakiwa ulete milioni 5 hapa. Acha dati yangu.
Mbea kwako hiyo.
Sawa. Umenifahamu eh?
Haya bwana.
Milioni 5 ije hapa.
Wacha nikajifikirie mzee Saadi.
Hakuna kujifikiria hapa, ije milioni 5 ije hapa. Sawa eh? We vipi bwana, wewe unakuja kwa mzee Saadi kutaka ushauri alafu hutaki kufuata ushauri wa mzee Saadi. Wewe nitakugeuza mchicha na wewe sasa hivi nikukate. Au nikugeuze mchicha nikukate?